Nikisema ya kwamba hii kiti ya deputy ipatiane kwengineko ni kwa sababu I can assure you from here, William Ruto will use that seat kwa njia yote ile ataweza kuhakikisha mlima, kura ya mlima 2027 haiko pamoja, sababu that is his nightmare. Watu wamehama UDA wote kutoka kwa mlima. Uoga yake ni kwamba watapiga kura kinyume ama kando na vile yeye mwenyewe atataka. He wants us to be divided as much as is possible and he will use the seat of the deputy president to divide us further. Na pia the worst thing ambayo nimeona kwa floor ni hiyo kiti kutumiwa kuleta hii mambo ya 40 against 1, 41 against 1. For that reason, wewe peleka mbali. Take it any everywhere else. We do not want to lose another 1300 people like we did 2007. Na nikisema Mount Kenya, sijui wewe pia umetokea wapi. Naonekana wewe pia umenunuliwa hii watu kujaribu kugawanya Mount Kenya East na Mount Kenya West. That thing was tried in the 60s, my friend, by Mzungu. He tried to divide the Merus, the Embus, the Tharakas and the other Kikuyus from this other side. Na pia wakatoa Wakamba. This time round, sisi wote tuko pamoja. Ni mjinga tu atakubali hao mambo yaletwe kwa mlima. What has been achieved in the mountain is actually bringing people together. The only people who are now divided from the people are the leaders. Wale walichaguliwa ambao wako ni abiria kwa hii gari ya dereva na makanga. Hao ndio wako peke yao. Lakini Wakenya wengine kutoka kwa mlima na kwingineko, people have come together. This lady, what has she talked about? Maneno ya hospitali. Hospitali Nandi are having as many problems as those ones in Ndaragwa. So as Kenyans, sisi tuko pamoja. Shida zetu tunataka zitatuliwe na serikali. Hii migawanyiko ya ukabila iko kwa vichwa wa viongozi, lakini haiko kwa vichwa wa Wakenya.